Nafahamu wote kiu yenu msimu huu ni ubingwa wa ligi kuu, ubingwa wa kombe la CRDB na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano ya kimataifa. Bana, vipi tena hapo? Eh? Basi tutulie kwanza. Tutulie au sio bana? Tutulie. Tutulie. Kama mwezi kutulia, kwanza tumeimaliza tukiwa tunaongoza ligi kuu ya NBC. Hatua ya makundi tumemaliza tukiwa tunaongoza kundi letu na kufuzu robo finali. Sasa tunakwenda kwenye raundi ya pili ambayo kimsingi tayari imeshaanza na tumeanza kwa kumtafuna nyuki na asali wake. Raundi ya pili inaendelea na raundi ya pili ndiyo huwa raundi ngumu kweli kweli, sababu kila mtu anapambania malengo yake. Lakini vile vile kwenye hatua ya robo finali nako ni hatua ngumu kweli kweli. Kwa misimu sita, kwa misimu mitano tumekuwa tukiishia hatua ya robo finali. Sasa mwaka huu tumedhamiria iwe jua iwe mvua, mnyama lazima avuke robo finali kwenda hatua za mbele zaidi. Na timu ya kutuvusha kutoka hatua ya robo finali kwenda hatua za juu zaidi, timu hiyo tunayo ndugu zangu wanampanda. Na hii timu kila nikiiangalia inavyozidi kuimarika, kwa mfano jana nilivyomuona Ateba, naiona hii Simba ikicheza fainali ya Afrika msimu huu. Atafanya mipango yote kuhakikisha kwamba makombe tutakayochukua msimu huu yafike hapa Mpanda, wana Mpanda tufurahie nayo. Niwatangazie tu ya kwamba katika raundi hii ya pili ama katika timu za ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, timu yenye uwezo wa kutufunga Simba Sports ama kupata sare na Simba Sports wala iwe imefuzu robo finali ya michuano ya Afrika. Kwa kuwa hakuna timu yoyote ambayo imefanikiwa kufuzu robo finali ya Afrika, maana yake ni kwamba Tanzania hii hakuna timu yoyote ya kutufunga msimu huu. Raundi ya kwanza kwenye michezo 15 tulifungwa mchezo mmoja tu, na mchezo wenyewe tulifungwa na msaada wa mtu wa katikati. Sasa ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Tawi lenu limezinduliwa rasmi na sasa tunaweza kuanza kufanya kazi rasmi za tawi lenu. Asanteni sana. Ubaya! Ubaya! Asanteni.
Weka hapa. Ukisha hapo kuna kitabu utaletewa utie saini. Tufungulie ofisi, ukisha utapewa kitabu tutilie saini. Mpeni mkasi, mpeni mkasi, msimtizame usoni.